KTN.
Mtu mmoja amethibitishwa kufariki huku mwingine akihofiwa kufariki na wengine 18 wakiokolewa baada ya mgodi ambao walikuwa wakiuchimba eneo la Shinyalu, kaunti ya Kakamega kuporomoka. Kati ya 14 hao, 10 wamelazwa hospitalini mjini Kakamega wanakoendelea kupata matibabu, huku 8 wakiruhusiwa kurejea makwao. Kulingana na wachimba migodi eneo hilo, hawana vifaa vya kisasa na migodi hiyo ya kale ni hatari kwao. Anavyoarifu Alan Ochanda, manusura wamesimulia kilichowasibu.
Mwili wa mtu mmoja ambaye ni mchimba dhahabu hapa katika eneo la Museno, Shinyalu, kaunti ya Kakamega, ukiondolewa baada ya juhudi za uokozi zilizodumu takriban saa 12, huku mwingine akisalia mgodini, mustakabali wake usijulikane. Kuta za mgodi huo zinasemekana kuporomoka Jumatatu jioni, na wakati wa kisa hicho wachimba migodi 20 walikuwepo, 18 wakinusurika, ila 10 bado wamelazwa katika hospitali kuu ya Kakamega wanakotibiwa.
Wamenieleza venye kuko huko ndani, kijana yangu bado wako huko ndani na wanashughulika venye watamtoa. Na mimi naomba Mungu awezeshe kijana yangu atoke akiwa mzima.
Katika hospitali hii kuu ya Kakamega, manusura wanaoendelea kupata matibabu wana kila sababu ya kutabasamu, kwani waliponea kifo kwa tundu la sindano na kuokolewa na wenzao.
Shimo iliteguka ikaboromoka na ikatupata kule ndani, na ilipotupata huko ndani na iliziba chini kama futi 30, na penye ilifaa tutoke na pia kulikuwa kumeziba.
Iliporomoka mwendo wa saa 8 na ikaziba kila upande, ikaziba upande wa juu na wa chini, kabakia sehemu kadogo katikati.
Migodi hii aghalabu imekuwa ikisababisha mauti kutokana na ulegevu wa kuta zake zilizosindiliwa na magogo, kwani zimekuweko kwa zaidi ya karne moja. Ukosefu wa vifaa vya kisasa na mafunzo kwa wachimba migodi aidha ni kizingiti kikuu kwao kuzingatia usalama wao na huwaweka kwenye hatari kubwa kila uchao.
Inafaa wapewe vifaa thabiti, kwa sababu unaangalia wetu hawana vifaa thabiti. Kitu kama security helmet.
Kuna watu wengine wako na mashimo ambayo wanatumia, lakini hawana ile ya kuwashusha ndani, wanatumia mbao. Sasa naomba serikali kama inaweza saidia iweze kuprovide hiyo mashine inaweza kuwashusha ndani.
Migodi hii ambayo imekuwepo kwa miongo kadhaa sasa imekuwa ikiwapa kipato cha kila siku wachimba migodi na wakazi wa eneo hili, ila kwa miaka ya hivi karibuni imegeuka na kuwa mitego ya mauti kutokana na kukosa vifaa vya kisasa, kando na kunyanyaswa na matapeli ambao hufika hapa ili kuwezesha biashara hii. Alan Chanda, Kate.
Kwingineko, muungano wa vyama vya wafanyikazi